15 wa Bunge lilipitisha miswada mitatu ya sheria ya serikali ifuatayo. Kwanza, muswada wa sheria ya kuidhinisha matumizi ya fedha za serikali wa mwaka 2019, The Appropriation Bill 2019. Pili, mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2019, The Finance Bill 2019, na tatu, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2019, The Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 2019. Kwa taarifa hii, napenda kuliarifu bunge hili tukufu kwamba tayari miswada hiyo mitatu imepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa sheria za nchi zinazoitwa: kwanza, sheria ya kuidhinisha matumizi ya fedha za serikali namba 7 ya mwaka 2019, The Appropriation Act number 7 of 2019. Pili, sheria ya fedha namba 8 ya mwaka 2019, The Finance Act number 8 of 2019, na tatu, sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 namba 9 ya mwaka 2019, The Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Act number 9 of 2019. Katibu,
Maswali.
maswali. Tunaendelea na utaratibu wetu wa maswali, na wale mtakaopata nafasi ya maswali ya nyongeza, utaratibu wetu ni ule ule, swali liwe fupi linalouliza kuhusu kitu kimoja na ambalo linaanza na kuuliza, linaanza na question mark, itakuwa bora zaidi. Naomba nimuite Mheshimiwa Jamal Kassim Ali, mbunge wa Magomeni. Kwa niaba yake nimekuona mheshimiwa, endelea.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Jamal Kassim Ali naomba swali lake la kwanza lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mavunde.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jamal Kassim Ali, mbunge wa Magomeni, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kikao cha 29 cha wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika kilichofanyika mjini Addis Ababa kiliweka azimio namba 601 lililotangaza mwaka 2017 kuwa ni mwaka wa kuvuna faida itokanayo na demografia kupitia uwekezaji kwa vijana, Harnessing the Demographic Dividend through Investments in Youth. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza azimio hilo, serikali imechukua hatua zifuatazo. Kwanza ni kutoa mikopo ya kuwawezesha vijana kuanzisha na kuendeleza miradi yao ya uzalishaji mali kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana, ambapo katika kipindi cha mwaka 2015-2019 serikali imewezesha vikundi vya vijana 755 ambavyo vimepatiwa mikopo ya shilingi bilioni 4.2 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Pili, kurekebisha sheria ya fedha serikali za mitaa sura 290 ya mwaka 2017 inazozitaka halmashauri zote nchini kutenga asilimia 10 ya mapato ya ndani kwa makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwa ajili ya mikopo. Tatu, kuibua bunifu 31 za vijana katika sekta ya sayansi na teknolojia. Kati ya hizo bunifu 11 zimefanyiwa tathmini ya kisayansi na kwa sasa zipo katika hatua mbalimbali ikiwemo kuweka kwenye kiota atamizi incubator kabla ya hatua ya majaribio na uzalishaji. Nne, ni kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana 5875 kupitia taasisi ya Don Bosco Net Tanzania, kurasimisha ujuzi wa vijana 10,000 waliopata nje ya mfumo rasmi kwa mafunzo kupitia VETA, na serikali kwa kushirikiana na waajiri imeibua fursa 1800 za mafunzo ya vitendo mahala pa kazi ambapo wahitimu 292 wameshapelekwa kuanza mafunzo. Tano, ni kutoa mafunzo maalum ya vitalu nyumba kwa halmashauri zote nchini ili kufikia vijana wasiopungua 18,000 na tayari mikoa 12 imeanza programu hii kwa awamu ya kwanza. Mheshimiwa Spika, kutokana na utekelezaji wa azimio hilo, mafanikio makubwa yaliyopatikana ni pamoja na ongezeko la ajira kwa vijana katika sekta binafsi, ongezeko la vijana wanaojitegemea kutokana na kujiajiri wao wenyewe, ongezeko la vijana wenye ujuzi wa kujiajiri na kuajiriwa, na upatikanaji wa mikopo yenye masharti nafuu kwa vijana.
Mheshimiwa Mbogo, nikuona swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri.
Na maswali madogo mawili ya nyongeza. Tunajua muungano wa kikanda au wa kimataifa kama vile SADC una faida kubwa nzuri sana kwa vijana, hususani kwenye kupata ujuzi pamoja na mafunzo. Je, huu mkutano uliopita hivi karibuni, nini vijana watafaidika na SADC? Swali la pili, kuna maazimio gani ambayo tayari yaliyopo aidha kwenye EU ambayo na umoja mwingine wa kimataifa ambayo yatasaidia vijana ukizaidi ile swala la mikopo?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mbogo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, la kwanza la kwenye mkutano wa SADC uliomalizika hivi karibuni, chukue fursa hii kuwashukuru sana wakuu wote wa nchi pamoja na mwenyekiti wetu wa SADC kwa azma na kauli yao thabiti ya kuhakikisha kwamba vijana wanashiriki katika sekta ya uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Spika, katika mkutano uliomalizika ajenda kubwa ilikuwa ni kuwashirikisha vijana katika uchumi wa viwanda, na kwa Tanzania vijana walipata fursa ya kutembelea na kuona fursa mbalimbali na kujifunza kupitia mataifa mengine, na tunaamini kabisa kupitia mkutano huu lipo jambo ambalo limeongezeka katika fikra za vijana hasa katika kwenda kuwekeza kwenye uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ni mkutano ambao ulikuwa una tija na vijana wamehamasika, na tunaamini kutokea hapo vijana wengi zaidi watashiriki katika uchumi wa viwanda moja kwa moja au isivyo moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili alitaka kujua maazimio ya kikanda kupitia AU. Mheshimiwa Spika, katika azimio la 601 la mwaka 2017, katika moja ya nguzo iliyosemwa ni uwezeshaji wa vijana, na sisi serikali ya Tanzania, Mheshimiwa Spika, tunayafanya hayo kupitia mifuko mbalimbali ya uwezeshaji wa vijana na kuwajengea vijana uwezo hasa katika kuwajengea ujuzi ili waweze kujiajiri na kuajiri vijana wengine. Kwa serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa Spika, inafanya hayo kuzingatia maamuzi yaliyofikiwa na wakuu wa nchi katika Umoja wa Afrika.